Kiegeani. Nimepata faraja kubwa sana. Moja lazima niseme, najua muda wangu unakwenda utakwisha, lakini maswali nayataka. Kiegeani mnayo hazina kubwa ya viongozi katika kata hii. Hii tuseme, na mimi ni kada, nasema kama kaka na kama kada, hazina mlionayo ya viongozi katika kata hii ni kubwa. Nimepata faida kubwa kuwasikiliza, lakini wote ukiwasikiliza wanaongea lugha moja: Mafia kuna matatizo. Waliokuwepo wameshindwa, kwa sababu huwezi kuwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi tena waziri wa Chama cha Mapinduzi alafu uendelee kusikia baadhi ya changamoto zinazozungumzwa hapa. Unawezaje leo kuwa na naibu waziri una shule hazina walimu? Kwani una mheshimiwa waziri mpaka chereko chereko na mwenye mwana, au sio? Shule zako shekhe hazina walimu. Yako majengo yaliyojengwa ya COVID, alhamdulillah Mama Samia, mpaka sija kaja mtu hapa kajinasibu kwamba yeye kajenga shule. Shule zimejengwa na COVID 19 ilipoanza mwaka 2020 ikaanza kuja misaada kwa ajili ya kujenga mashule, lakini shule zenu hazina walimu. Namna naibu waziri CCM oye! Leo mna zahanati hazina wauguzi. Leo mna shule mnasema kuna walimu. Mimi juzi juzi hapa kwenye pita pita zangu za kuwangawanga nilipita Marimbani hapo shule ya msingi kwa Mama Chinga pale. Shule ya Marimbani primary ina walimu watatu na mmoja kati yao ni mwalimu mkuu, na darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lakini ni naibu waziri. Leo mmesema hapa kuna migogoro ya ardhi ipo, wa kuhangaika nayo wa kwanza ni mheshimiwa mbunge. Iko migogoro mingine ni miaka 30, yaani pia kuna wazee wengine wameshakufa na wameshasahaulika. Migogoro ipo, na ukiona sehemu yoyote ina migogoro, maana yake kuna watu wana maslahi binafsi. Ukiona kuna migogoro ipo mahala na imeishi muda mrefu, kuna watu wana maslahi binafsi. Huo ndio ukweli. Nipeni nafasi ndugu zangu, twende tukahangaike na haya. Hatuwezi kuwa na halmashauri ya wananchi alafu wananchi wawe ni watumwa kwenye halmashauri yao. Wamesema msinia, nipeni nafasi mkaone. Na mimi nasema mpeni jembe mkaone. CCM oye! Yaani niwe mbunge mimi, Mungu swalieni mtume jamaa, niwe mbunge mimi, hospitali ya wilaya ya Mafia inakaa miezi miwili hakuna x-ray, mbunge mie? Mungu apishie mbali. Shughuli mtaiona, shughuli mtaiona, yako mengi. Leo nyinyi mna hifadhi ya bahari, kuna geti liko pale linakusanya mamilioni ya pesa, lakini ukifuatilia kujua ni kiasi gani kinakwenda kijijini na kiwango gani kinakwenda kwa ajili ya matumizi ya eneo hili ni finyu. Nani wa kusema? Hakuna, hakuna. Lazima tufike mahala tukubaliane. Ndugu zangu, mwaka 2010 mlimchagua marehemu Buji akawa mbunge wenu kwa miaka 5. 15 akaja Mbaraka Dau akawa mbunge kwa miaka 5. 20 akaja Kipanga, Kipanga kikainyofoa Dau. CCM oye! Hii 25 nani aliyebaki? Aya, na gundu gani shoga zangu niambieni, hamtaki kunipa ubunge. CCM oye!
Na gundu lipi washikaji zangu? Mimi mtu wenu. Yaani kuna nongwa gani? Kwamba ndio Jembe hafai, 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 sifaiji. Mpaka mnipe na sababu basi. Haipo. Wanasema tu Jembe bonge la kiongozi lakini lofa. Basi kwamba jangusho lake kidogo la wasiwasi. Ndugu zangu, naomba maswali niseme, mpaka nasikia wakubwa wananigongea meza. Naomba maswali bado.
Bwana mgombea, kwa jina kwanza naitwa Saidi Hamza.
Jina,
Na swali la kumuuliza bwana mgombea. Swali langu kwamba linasema, huyu bwana mgombea aligombea miaka mingi. Unaona bwana? Mgombea aligombea miaka mingi.
uliza swali.
Swali langu linakuja, kwa nini kila akigombea hapati, anafeli wapi?
CCM oye! Siwezi kusema maka nitagora. Nimesema hapa mpaka 2010 mimi nilishinda kura za maoni 15. Washikaji zangu nyinyi mnajua na mie najua. 2020 hatukuwa na uchaguzi Mafia, tulikuwa hapa tuna mnada. Maana sifa ya mnada ni ukubwa wa fedha ulizo nazo. Ngapi unazo wewe utoe, ngapi mwenzako atoe. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo kwanza niweke vizuri maneno yako. Sijawahi kufeli, lakini yako mambo yalipita.
Swali jingine.
Ngoja nimalize swali langu, sijamaliza mpaka dakika zangu bado zipo. Tafadhali jamani. Tafadhali, tafadhali. Lakini ndugu zangu, tumezungumza hapa habari ya maendeleo. Tumezungumza hapa habari za changamoto. Pako mahala nataka niwapeleke kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwanza nawapa pole ndugu zangu wa Kiegeani. Poleni. Lakini pia hongereni, mna ofisi nzuri sana ya Chama cha Mapinduzi. Mna ofisi nzuri sana ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hatuwezi kukaa kwenye chama hiki kwa miaka zaidi ya 50 au 60 ya utawala wa CCM. Leo ukitembea Mafia nzima hakuna hata tawi moja kuna ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Nini heshima ya chama? Wana CCM ndugu zangu, lakini ndio ukweli wenyewe. Ndio ukweli wenyewe. Tunatumika kama kopo la chooni.